Mheshimiwa, pamoja na yote tumeona baadhi ya watu wamechanja na wengine waliwahi kuhudumu katika serikali hapa Tanzania. Wale waliochanja chanjo ile wameipata wapi? Ni aina gani?
Chanjo waliochanja wapi? Ni hivi. Sisi tunaishi na international communities. Tuna Warusi, tuna Wachina, tuna nchi mbalimbali, mabalozi. Wale sasa wale walisema sisi tutachanja labda Mrusi anataka kuchanja ya kwake Sputnik, si ndio? Huyu ni balozi. Wewe unamtengenezea mwongozo azilete nchini, alafu si za nchi yake zipite kwenye utaratibu zikaguliwe, then aende akachanje, sawa? Kwa hiyo zile zilitoka kwenye diplomatic mission za kwao. Sawa? Nchi gani nyingine labda iko hapa? Marekani. Marekani ndio hii Johnson Johnson wenyewe wanaitumia. Kwa hiyo walileta zile za kwao. Kwa hiyo ungekuwa umeoa mkeo anafanya huko, ungekaribishwa, ungeamua. Ndio kilichotokea.
Serikali inazitambua lakini.
Inazitambua. Si mwongozo wetu tunautambua huko online, watu wasome. Swali lingine.
Sasa zoezi hili tunaambiwa chanjo zimekuja chache. Pengine mustakabali wa hili nalo likoje?
Katika mpango tulioingia wa COVAX facility ambao tumesaini, ni mpango wa nchi kubwa ambazo zenyewe zinaweza zinatusaidiaga siku zote kwenye TB, kwenye malaria, kwenye nini nini, ukimwi zinatusaidiaga. Sasa hizi nchi hizi zikaungana zikasema tusiwaache wenzetu hapa duniani, tuendelee kuwasaidia. Wakasema tutawaletea chanjo zenye thamani ya 20% ya population yenu. Yaani kama nyinyi Watanzania mko milioni 60, basi 20% tutawaletea. Ndio sasa Marekani akasema mimi na Johnson peleka. Atakuja mwingine atasema mimi nina Sinopharm, ataleta. Atakuja mwingine anasema mimi na Moderna, wataleta. Kwa hiyo hizo hatulipii hata kidogo. Hizi 40% zingine tutafute hela. Tuache kujenga vituo vya afya, tuende tukanunue chanjo. Sawa? Au tuairishe kitu gani tukanunue chanjo. Hasa ndio maana tunaweka mahusiano mazuri sana. Unaona Mheshimiwa Rais anapokea wageni ili akijua kwamba hela yangu hii ndogo ya serikali basi haidhuru nikaendelee kuhudumia vituo vyangu vya afya, lakini kwa mahusiano mazuri, huyu Marekani kaleta hizi Johnson Johnson milioni 1, basi ikimpendeza alete zingine milioni 2. Ndio tunaenda hivyo. Hii nchi baba inaendeshwa kwa akili nyingi, sio tu kwa maneno maneno. Watu huko mtaani, watu wanakesha kufikiria waamue nini ili mambo yaende, wanyonge waende, watu wasio na uwezo wapate huduma, lakini na maisha mengine yaendelee.